Jamii inahitaji taarifa, lakini haitoshi tu kwa taarifa, bali taarifa sahihi tena kwa wakati sahihi na ambazo zitachochea maendeleo katika maisha yao. Simu janja almaarufu kama smartphone katika dunia ya sasa ni miongoni mwa vifaa ambavyo taarifa hizi hupatikana kwa kiasi kikubwa, hususan katika mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, sekta ya mawasiliano imekuwa kwa kasi hapa nchini na duniani pia. Hata baadhi ya athari ikiwemo kusambaa kwa taarifa za uongo na zisizo sahihi kushuhudiwa, hasa katika kipindi hiki ambacho dunia inapambana na ugonjwa wa COVID-19 unaotokana na kusambaa kwa virusi vya korona. Suala hili linaelezwa kuwa tishio la usalama wa raia katika nyanja mbalimbali za maisha, maana taarifa ni kitu muhimu. Je, jamii ya Watanzania inafahamu taarifa za uongo na namna ya kuzibaini katika mitandao ya kijamii na vyombo mbalimbali vya habari?
Vyombo vya habari sasa hivi vimekuwa vingi sana, na kila mmoja anatafuta taarifa zake ili kuimarisha taarifa zake. Kwa hiyo inabidi tusikilize tu vyombo vya habari ambavyo ndicho chombo kinachotuenezea habari mbalimbali, kwa sababu hatuna uwezo wa kuweza kutembea sehemu mbalimbali kujua habari zinapatikana wapi. Na habari zinapotokea inabidi waandishi wa habari tuwasikilize na tuwaelewe tu, kwa sababu wamepata elimu tofauti na sisi wananchi. Kwa hiyo lazima watuletee habari na tusikubali kama zinavyotokea. Kwa mfano kama jinsi ugonjwa ulivyotokea huu sasa, mkileta taarifa mtakataa mseme kwamba sio, hamna ugonjwa huo, na wakati hatuna ujanja wa kuweza kujua kama kuna ugonjwa huo upo. Kwa hiyo ndio hivyo, inabidi vyombo vya habari tuvisikilize, vinatuelimisha.
Sio rasmi, lakini zama tuliopo ni zama ya taarifa. Watu wengi sana wanaishi au tunaishi kwa taarifa tunazozipokea. Kwa hiyo mtu asipokuwa makini ni taarifa ipi anairuhusu ifanye kazi kwake, anaweza akajikuta anapokea taarifa ambazo sio rasmi, sio za msingi, hazina ukweli, na mwisho wa siku zinaweza kuleta maafa niseme zaidi hata ya lile tatizo ambalo lipo.
Kwa mtazamo wangu jinsi ninavyoona, taarifa zinazokuwa zikitolewa na baadhi ya watu katika mitandao ya kijamii inakuwa si sahihi. Na hii ni kutokana na uelewa mdogo kuhusiana na hizo taarifa zinazohusu ugonjwa huu mpya wa corona ambao umeathiri sehemu kubwa sana ya dunia. Nafikiri kuna haja ya watu kupitia vyombo husika vinavyotoa taarifa husika kama hususan katika ugonjwa huu mpya, ili watu waweze kuwa na uelewa sahihi kuhusu ugonjwa, namna ya kujikinga na namna ya kuchukua tahadhari katika kipindi hiki cha ugonjwa huu wa corona.
Internews ni shirika lisilo la kiserikali ambao wao ni wadau wakubwa wa sekta ya habari na mawasiliano hapa nchini, ambapo mara kwa mara wamekuwa wakitoa mafunzo kwa wanahabari na kutoa taarifa za tahadhari kwa wananchi pale inapobidi.
Mimi ningesema kubwa zaidi ni kwamba aangalie mitandao zaidi ya mmoja kuhusu hilo. Je, ni mtandao gani unatangaza hili jambo zaidi ya ule mtandao ambao yeye amekutana nao? Na sasa hivi wananchi wana uwezo sana wa kuweza kutafuta mitandao ambayo inaaminika au isiaminika. Kwa mfano, kuna mitandao ya vyombo vyetu vya habari hapa nchini. Je, vina hizo habari? Kuna mitandao ambayo inaonesha moja kwa moja, inampeleka mwananchi moja kwa moja kwenye sehemu ambayo wizara inayohusika inatoa hizo taarifa. Je, kuna hizo taarifa hapo? Kuna mtu pale na simu yake ambaye anaweza kuwasiliana naye moja kwa moja kupata taarifa sahihi? Lakini kubwa zaidi, bado wajibu unarudi kwa vyombo vya habari, kwa wananchi wengi ambao hawana namna nyingine zaidi ya ile taarifa ambayo anaipata pale kwenye mtandao fulani ambao si wa kweli. Sisi tuwe wa kwanza kuhakikisha kwamba inapotoka taarifa fulani ambayo inasambaa kama moto, tuwe wa kwanza kuicheki, kujua kama ni ya kweli, na kama si ya kweli, tuwe haraka sana kurudisha kwa jamii taarifa ambayo ni sahihi na kuondoa ule upotofu. Ndio kazi yetu kubwa. Tusipofanya hivyo, tutakuwa hatujaitendea jamii haki kama watu wa taarifa.
Kwa mujibu wa Mamlaka ya Mawasiliano nchini Tanzania TCRA kupitia toleo la pili la mwaka 2019 linaloeleza mwongozo kwa watumiaji wa huduma na bidhaa za mawasiliano, inabainishwa kuwa ili kutambua taarifa za uongo au za uzushi katika mitandao ya kijamii, mtu atalazimika kuchunguza vizuri anwani ya tovuti ya chanzo husika cha habari, kuchunguza vizuri picha, kukagua tarehe na kulinganisha. Je, vyombo vingine vya habari vimeripotije kuhusu taarifa hiyo? Kutoka Posta jijini Dar es Salaam, Hija Shamte, Mlimani TV, Elimu Kwanza.